Zile aina mbili za vimbelembele, kuna kimbelembele kizuri na kimbelembele kibaya. Kimbelembele kizuri ni kile ambacho kwenye maisha kuna faida. Mfano, ukisogea pale ukapiga picha, ile picha ukaonekana, ikamkumbusha labda Mheshimiwa Rais kama upo, Mheshimiwa Waziri Mkuu kama upo, nani upo, ile picha, kile kimbelembele kizuri. Lakini kuna kimbelembele kibaya, kitu chochote ambacho ukifanya kitakuwa na negative impact. Negative impact, epuka, epuka kile kimbelembele kibaya. Kama kwenda mbio kumserve mtu kitasaidia na ubinadamu na kadhalika, ni kizuri. Lakini kama utakwenda pahala ukaingia kwenye kesi, mtu kakamatwa na unga airport, wewe unaambiwa ukamchukulia dhamana, unasema Mtanzania mwenzangu ule, Mtanzania mwenzangu ule, ukatoka mbio pap ukaenda kumchukulia dhamana, kesho na kesho kutwa nakuja. Kwa hiyo fikiri vizuri kabla hujachukua hatua. Kuna ushawishi mzuri ama kimbelembele kizuri na ushawishi mbaya, kimbelembele kibaya. Binadamu amejaliwa kutofautisha baina ya vimbelembele vizuri na vibaya. Kuna vitu usijipeleke mbele kabla ya wakati wake, na kuna vitu vipeleke mbele kwa ajili ya manufaa. Kwa hiyo muwe makini sana kutenganisha hivyo vitu viwili.